Raia kutupatia confiance, kutupatia tegemeo na kuwa wanadénoncer mahali yote mbaya ya unyanyasaji ambapo inafanyika na polisi pamoja na parquet katika territoire yetu ya Fizi. Na sisi pia kama wakuu viongozi wa mashirika ya raia tukaribie sana mabases, tuwe tunafanya maéchanges sana.
Naam, asante sana mpendwa mtazamaji, matumaini yangu kwamba wewe ni mzima wa afya. Karibu siku ya leo kwenda kufata kipindi cha Haki ya Mkongomani. Kwa siku ya leo katika kipindi cha Haki ya Mkongomani tuko na mwaliko wetu mmoja kati ya viongozi wa mashirika rahia hapa mjini Baraka, na hivyo atakwenda kujitambulisha kwa kirefu upate kumtambua yeye ni nani. Ndugu, jambo.
Jambo sana bwana mtangazaji.
Labda ungekwenda kujitambulisha mbele ya watazamaji, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Abe Kakozi Chakubuta Jojo Ngonda. Mimi ni mwenyekiti wa shirika la raia katika jiji letu la Baraka, ambapo wanaita shirika la raia ya wananchi wa Kongo, au katika lugha ya Kimombo ni Société Civile des Compatriotes Congolais en RDC.
Naam, asante sana. Labda nikukaribishe tena kwa mara nyingine ndani ya studio za Tukutane TV. Kuna katika kipindi chetu cha Haki ya Mkongomani kuna uvumi na habari ambazo mpaka sasa raia wanaendelea kulalamika ndani ya mji wa Baraka kutokana na hali za wafungwa walioko magerezani, haswa kwenye polisi, kwenye askari polisi wa taifa. Ni kwamba wafungwa wako katika hali moja ambayo sio ya kuridhisha. Ni masemi ya baadhi ya raia katika mji wa Baraka. Hivyo tuliamua tukuitishe wewe siku ya leo kama kiongozi mmojawapo wa mashirika ya raia hapa mjini Baraka, ukwende kuambia watazamaji mfungwa ni nani na anatakiwa kuishi katika hali hipi akiwa jela.
Ya kwanza bwana mtangazaji, kufatana na hali ambapo umesikia inavuma katika mji wetu wa Baraka, na sio Baraka tu, inakuwa na tarafa pia la Fizi, ambapo huwa hiyo hiyo kelele moja ya raia kulalamika ipo, na sisi kama mashirika ambapo inasimamia ile raia tumewahi kujielekeza katika mavituo vya askari polisi kujionea wenyewe na kufata watu katika maquartiers au katika mavillage. Tukisema village tunakuwa mu namna ya territoire, tukisema maquartiers tunakuwa katika namna ya jiji letu la Baraka. Na wakati tuliendelea kuojiana na watu, wametupatia mashida sana kufatana na gisi watu wamefungwa, imetubidi sisi wenyewe tufike pale. Basi mfungwa ni yule ambapo amekwisha kukatiwa miaka baada ya kufanya kosa au kwenda tofauti na sheria ya nchi ya Kongo inavyosema, ili mwananchi aishi katika nchi yake na kuheshimu nchi. Yule ndio anaitwa mfungwa wakati amekwisha katiwa mbele ya mahakama ya kisheria. Na kuna wale ambapo tunaita wengine wafungwa ni wale bado hawajakuwa wafungwa, ila wanawekwa na namna ya moja kuimiwa haki yao kwa kuchunga wapelekwe katika mkuu wa mahakama au ile tunasema procureur de la République, na juge président ni mkuu wa mahakama. Procureur mkiswahili sijui naweza sema nini pale, au magistrat. Ni ile sens magistrat ni ku niveau ya parquet, juge président tunakuwa mu niveau ya tribunal. Ile naongea watu watanielewa vile ni hali ya Kimombo.
Ndio.
Kiswahili huenda imeniepuka kwa kujua magistrat mnani, lakini juge ndo wanaita mwamuzi.
Mwamuzi.
Na kufatana na ile bwana mtangazaji, kuna watu wengi wanashikwa na sisi wenyewe tulienda kujionea. Kuna wamoja wanafungwa kwa sababu ya hali ya kutokuelewana na mtu mwingine bila kosa lolote, anaenda ongea na OPJ, anaenda ongea na mkuu wa la polisi kama colonel au major au kapiteni, basi ule mtu anafungwa. Na wakati anafungwa mule ndani anakuwa anapitisha siku za yeye kuikaa katika jela, kwa sababu wanasema mtu anapokuwa anaikaa katika jela la askari polisi, ile ni nafasi ya mangojeo, labda kutoshewa au labda kupelekwa kwa mkuu wa mahakama ili ampatie ruhusa ya kurudi nyumbani au ahukumiwe.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa ni vile. Na hapo umefikia tena kuniuliza, ndo nikwenda na kuelewesha mfungwa ni nani.
Ndio.
Wakati anakuwa yuko pale kwa polisi, yule mwenye tunaita sasa hivi ni mtu ambapo anawekwa pale kwa kituo kwa nafasi ya muda, ni lieu ya transition. Anakuwa pale na masaa 48, na anapokuwa pale masaa 45 ni lazima anakuwa na haki ya kuonana na jamii kwa bure na kuongea na jamii kwa bure. Jamii inapashwa kuleta chakula pale kwa bure, na yule mfungwa anapashwa kula pale yule ambapo yuko mwile etape ya transition kwa bure.
Jojo Ngonda, kabla sija kukata, na nimekusikia kwamba unataka kumaanisha kwamba mtu ambaye yuko kwenye kituo cha askari polisi wa taifa hajakuwa mfungwa bado,
Bado iko kwa ile etape ya transition, iko kwenye mangojeo, kwa sababu mfungwa kusubiri, kwa sababu mfungwa ni yule ambapo anakuwa pale, wanakuwa pale wanaita magarde à vue, yaani eneo ya kuchunga mtu swat au apelekwe kwenye mkuu wa mahakama au anarudishwa nyumbani.
mangojeo, kusubiri maamuzi. Asante sana. Tuendelee kwenye ile pointi ya mfungwa kuletewa chakula, jamaa kwenda kumuona mfungwa, hawataki kulipa chochote. Labda watazamaji wangependa kufahamu kitu kuhusiana na hilo.
Ndiyo sheria ya Kongo inasema kwamba mfungwa yoyote ule ana haki ya kuongea na jamaa, ana haki ya kuwa assisté na wale wenye tunaita ba défenseur judiciaire ku niveau ya ma tribunal de paix na grande instance. Kama tunakuwa mcour d'appel tunawaita wa avocat. Wale wanakuwa ni watu ambapo na pia jamii kwa ujumla na marafiki wanapaswa kumtembelea na kwenda kuongea naye na anawaambia. Na wakati mtu anapokuwa anashikwa na polisi, napenda kwanza nianze mwanzo. Wakati mtu anapokuwa anashikwa na polisi, ni lazima ile wakati anashikwa anaeleweshewa makosa yake ni ipi sur base ya ile invitation, kwa sababu kuna aina tatu: kuna invitation, kuna convocation na kuna mandat d'amener.
Ndio.
Invitation unaweza ukaletewa invitation, ni leo wanakuambia utafika siku fulani, wanapasha wakwambie sababu ya wao kukuita kule,
Ndio.
na unawaambia sawa, nimesikia, ila kwa leo ni invitation, ni mwaliko, kwa leo sijakuwa tayari, nitafika kesho.
Ndio.
Ni mwaliko,
Unaweza ukakataa, unaweza ukakubali.
ni mwaliko.
Ndio.
Sasa wakati invitation zinakuwa mbili, tatu, nne, haufiki, ndo pale wanaita convocation, wanakuconvoquer sasa.
Okay.
Wakati convocation nazo haukuenda kurépondre, haukuenda kufika na eneo soit ya parquet au soit ya la police, pale wanatuma sasa mandat d'amener, na mandat d'amener ingine inakuya mu cas ya flagrance délit, yaani wakati unatenda kitendo ya uharibifu mbaya, ile ile namna ile ile saa pale wanakuwa wanakuletea mandat d'amener. Na kunakuwa ile mandat de recherche, ni wakati ile wanasema wanakutafutia, wanakutafuta, wanatosha kikartasi cha kukutafuta fasi yoyote ile ambapo utapatikana. Ni wakati unakimbia, wakati umetenda tendo mbaya ya nchi, ya kuharibu nchi, ya kufanya kitendo ambacho kinaenda tofauti na sheria na umefikia kukimbia. Kwa mfano, nimeuana na wakati nimekuja kutafutiwa nikawaona polisi au watu wa parquet na nikakimbia. Wakati napokimbia, parquet au polisi inafanya mandat de avis de recherche, ndo wanaita, sio mandat de recherche, wanafanya avis de recherche au parquet avis de recherche, na wanaandika pale, tunaomba watu wazungumze na vituo vya sheria ili kwa kutusaidia kupata mtu fulani. Kwa hiyo ndio gisi inapokuwa. Kwa hiyo ndo ile hali ya mtu kukamatwa. Lakini sasa hivi ukienda angalia, watu wanakamatwa ovyo ovyo. Watu wanakamatwa ovyo ovyo, wanawekwa mule, wanalala nafasi mbaya zaidi. Fika hapa Baraka, fika Fizi na fika na Mboko, ni vituo vitatu tu ndo watu wanalalia kusima. Wende Sebele, wende Misisi, wende Nyange, Lubichako, Ngalula, Kazimia, Lweba, Mkera, nafasi nyingi, Ubwari, Some, Dine, Mwayenga, watu wanalala chini ya chini kwenye udongo. Ni vitu ambapo sisi tuna experience, ni vitu ambapo sisi wenyewe tumefanya. Kwa hiyo sisi kama mashirika ya kiraia hatuwezi fikia kuanza kuandika vitu na kulalamika kwa wakuu viongozi wa nchi, ambapo ni ministre provincial wa sécurité affaires intérieures na décentralisation ya affaires coutumières, kwa kumweleza matatizo na kumwambia aweke mwisho vitendo kama hivyo. Sisi tumechoka.
Na asante sana mtazamaji, kama unavyoendelea kufata mazungumzo yetu na mkuu kiongozi mmoja wapo wa mashirika ya kiraia hapa mjini Baraka, anakwenda kuonesha ni makosa gani ambayo mtu anaweza akafungwa au kifungo namna gani mtu anaweza akajikuta yuko jela, anatamkiwa neno kufungwa au kuwekwa kwanza kwenye mangojeo. Na amekwenda kuonesha kwamba mtu anapokuwa kwenye kituo cha askari polisi wa taifa hajakuwa mfungwa kabisa, bali anasubiri hukumu yake au anasubiri maamuzi yake. Kitu ambacho yeye kimekwenda kumsikitisha ni hali ambayo watu mjini Baraka na pembezoni mwa mji wa Baraka wanakwenda kufungwa kiolela. Ina maana mtu anamstaki mtu katika maneno ambayo haieleweki, unakuta mtu anakwenda kunyanyuliwa, anafungwa, anapelekwa jela. Mtu anafungwa, anapelekwa jela bila kujua nini chanzo, bila kujua nini kosa. Hivyo tutaendelea na maswali mbili tatu ambayo utakwenda kunufaika kutoka kwake. Labda kiongozi, raia pia wa mji wa Baraka wangetaka kufahamu, kwa sababu wewe ni mmojawapo wa viongozi ambao unakuwa unalalamika zaidi sana kulingana na swala la hali ya wafungwa mle jela, mle ndani jela. Unasema kwamba wanaishi hali isiyokuwa nzuri. Ni hali gani wanaoishi wafungwa? Kwa sababu raia wengi wanajua kwamba kila yeyote ambaye ni mfungwa maisha yake jela ni ya mateso. Maisha yake jela ni ya kulala sehemu ambayo sio sahihi. Maisha yake jela ni kula chakula, yani chakula kikija kingi yeye anakula kidogo. Sasa raia watakwenda kustuka kwamba kumbe mfungwa na haki yake akiwa ndani ya jela. Labda ni hali gani ambayo raia watakwenda kunufaika kutoka kwako?
Mfungwa sio kwamba anapaswa kunyimwa haki hata ingawaje anafungwa. Ana zile haki zote za kiutu.
Ndio.
Ya kwanza, ana haki ile nimekuonyesha, anapaswa kuonana na wale ambapo wanaitwa wasemaji wake, wa avocat au wa défenseur judiciaire. Mfungwa ana haki ya kulala nafasi nzuri ili awaze namna gani ataishi katika ile jela na nini ambapo atapata mule ndani.
Ndio.
Mfungwa ana haki ya kula chakula, sio OPJ, na lazima hawezi kusambisha mtu. So kuna mafunzo na wengi ukiangalia, ndio maana tumeandika sisi kama wakuu viongozi wa mashirika ya kiraia, kuna wengi ambapo wanajiita wa OPJ lakini sio wa OPJ.
Ndio.
Wakuu viongozi wa askari polisi, colonel, ambapo sisi tunaita wa commissaire, ba commissaire urbain, eh? Kwa mfano commissaire wa Villa Baraka, kwa mfano commissaire wa territoire ya Fizi, hawako wanaenda angalia gisi watu wanateswa kule. Mfungwa anakuwa kule, OPJ anaongea na mtu na ule mtu anafungwa. Tumeviona vingi, nina maepreve nyingi sana. Kwa hiyo nimependa kuonyesha kwamba hali yote ambapo mimi ninayoishi nayo huko nyumbani ndio hali nayo mfungwa anapaswa kuishi nayo kule, kwa sababu tofauti ni moja tu. Yeye kule anakuwa anakatikizwa namna ya kufanya hali yake ya maaktivite, hawezi kutembea, hawezi kutoka nje kwenda anafanya shughuli zozote zile. Ndio maana anaitwa mfungwa, kwa sababu iko limite par la liberté yake ya madroit. Ndio maana anawekwa pale mwa ile mamilieu carceral.
Naam, Jojo Ngonda, umekwenda kusema kwamba mfungwa ana haki ya kulala sehemu nzuri, ana haki ya kula chakula akitakacho. Jojo Ngonda, una maneno hayo unayozungumza, je, hizo sheria zipo Kongo au ndio zinastahili kweli mfungwa aishi?
Ziko Kongo, ni sisi wenyewe raia na wale ambapo wanafungana hawako wanaambiana ukweli, na ndio maana sisi tunakuwa kila mara tunaambia watu, na tumeshukuru TV yenu ambapo wanaita KTK TV, TKTV ambapo imetualika leo ni juu tuambie watu kwamba namna gani mtu anapaswa kufungwa na upashi kutosha ile franga ya mbongo wa makolo.
TKTV.
Mtu polisi anafika kwako kukufunga, kukuletea invitation au convocation, usimupe franga.
Kwa hiyo ukimupa franga ni ile ambapo unakuwa unaongeza ile ujeuri wa wao kuendelea kuomba franga. Wakati unaenda kumakasho la polisi ku niveau ya vila Baraka au ku niveau ya territoire ya Fizi, kila fasi ile haupashi kutosha franga ya kumpatia ile polisi mwiko kugarde juu mfungwa kule au juu mfungwa aongee na watu, ila ipashwi na upashi kutosha franga ya PV, haistahili. Kwa hiyo unakutana vile vitu vyote watu wanafanyiziwa kwa sababu kutokujua. Ndio maana tunashukuru tunakuwa tunafanya ile, tuko na approche approximative ya kukuwa nazogelea nyinyi kama media, ambapo watu wengi wanakuwa wanafikia kuwafata na sisi pia kuprofite kwenu, ili message yetu iwe nafikia watu wa masse kwa kupitia TKTV, ambapo leo imetualika, na ile kwetu ni furaha kubwa sana kuona watu watatufata yale ambapo tunapenda kuongea juu ya mfungwa.
Asante sana mtazamaji. Wanakuambia wahenga kwamba usilolijua ni sawa sana usiku wa giza. Katika kipindi cha Haki ya Mkongomani leo kiongozi Jojo Ngonda amekwenda kuonesha vitu vingi ambavyo labda raia au wewe ambaye unatutazama mpaka muda kama na huu ulikuwa utambui. Kulipa pesa wakati unataka kumwona mfungwa, kulipa pesa unapeleka chakula unatakiwa kulipa pesa, au kulipa transport nauli ya mtu ambaye alikwenda kukamatana, au kulipa pesa kuandika document yote ile. Kiongozi amekwenda kuonyesha kwamba hiyo hairuhusiwi katika sheria na katiba ya nchi ya Kongo. Labda Jojo Ngonda, swali letu la pili mwisho tungekwenda kutambua, tungependa tujue Jojo Ngonda, wewe ni baadhi ya viongozi wa mashirika hapa mjini Baraka, lakini katika mashirika yote wewe ni mmojawapo wa viongozi ambao wanafuatilia sana sheria haswa za wafungwa. Raia labda wanaweza kuwa wanafikiri kwamba kuna kitu unasukumwa na watu nyuma au vipi, kwa sababu tumekushuhudia katika harakati nyingi za mambo kabisa ya hapa mjini Baraka, umekuwa ni mmoja kati ya viongozi ambao unatetea haki za wafungwa zaidi sana. Kwa nini zaidi?
Tumechaguliwa na raia sio kwa ngazi moja tu, bali kwa ngazi zote zile.
Ndio.
Na mfungwa ni raia kama mimi, na lazima kufatana na sheria ya nchi yetu ya Kongo au katiba ya nchi yetu ya Kongo, na sisi wenyewe ambapo tunaitwa wenye harakati za kutetea haki za kibinadamu, tuna ile jukumu ya kutetea kila mtu, sio mfungwa tu. Tuna jukumu ya kutetea juu kabla hujakuwa mfungwa ulikuwa kwanza huko unatembea, na wakati umekamatiwa ni lazima sisi tujue nini ambapo kimetuma umekamatwa, na lazima kama ni swali ambapo umekamatwa njia isiyokuwa halali lazima tunaifuatilie na tunakufungulisha. Kwa hiyo kwetu sisi ni kuambia raia kwamba majukumu ambapo tunayo sisi ni kutetea watu na vitu vyao na kulinda nchi yetu, tofauti na wale ambapo wanaweza kuwa tofauti na kuifanyizia vitendo vibaya.
Naam, asante sana. Labda tungependa kujua Jojo Ngonda, katika harakati zako zote za kutetea haki zaidi sana za raia wako hapa mjini Baraka na kando kando mwake, je, ushawahi kutembelea wafungwa ambao wako huko jela kwenye kituo cha askari polisi wa taifa?
Nimekuanzia mwanzo, nimekuambia bwana mtangazaji wa TKTV kwamba ni baada ya sisi kupata malalamiko kwanza katika jamii, sisi wenyewe tumeenda kujionea na nimekutajia mafasi ambapo ni fasi tatu tu ambapo wafungwa wanalala kusima na zingine fasi zote wanalala kwenye udongo.
Wajione.
Nimekutajia Fizi kwa sababu imejengwa na MONUSCO, nimekutajia Baraka kwa sababu imejengwa na MONUSCO na Mboko. Ni vituo hivi vitatu tu katika tarafa lote la Fizi. Kwa hiyo ni mimi ninaelewa na ninajua nini ambacho ninaendelea kukifanya zidi ya kupigana ile hali ya unyanyasaji na kuepuka na kutokuheshimu haki za binadamu. Wende utazame gisi watu wanalala hapa Baraka, wende utazame gisi watu wanalala Misisi, wanalala kunanuka. Na sisi tumeandika, umeona kibarua chetu katika mitandao ya kijamii, kuona uoga ambapo inaweza kutufikia ya magonjwa ya kolera, mameningite inaweza kamata watu na ingine ma fievre typhoide. Ndio maana kupitia TKTV tumeomba pia wapartenere wetu wenye wako mu monde humanitaire, hususan SSR, IMC, AIDS, Oxfam yenye komuosh, pia Première Urgence International, waangalie namna gani watu wanafungwa, hakuna mavyoo. Fika Baraka, hapa Baraka, katika jiji la Baraka hakuna vyoo, hakuna maji ya kunywa. Sasa ule mtu unamtakia nini? Si unamuua, na wakati hajakuwa wa kuuawa.
Kwa hiyo inakuwa ni vitu vingi ambapo vinatokea. Fika fasi zote hakuna vyoo, hakuna maji ya kunywa. Sasa unamtesa namna gani? Na wakati ana haki ya kila kitu. Kwa hiyo ndo maana ile sisi tumesema kwamba napenda niweke résumé. Wakati wanakuletea invitation, soma invitation, waambie utaenda kurépondre kwa invitation na wakuambie nini lengo ya wao kukualika. Wakati kuna convocation, lazima wende baende kwa kapita ili utoke mu mikono ya kapita au chef de quartier. Wakati kuna kuwa mandat d'amener, ni wakati kuko résistance ya convocation ndo kuna kuwa mandat d'amener. Fika tena kwa kapita ili ueleweshe wamekuja kunishika, na wawe pale wanakuambia nini tatizo ambapo inatuma wanakuletea mandat d'amener. Mandat de recherche ni wakati kuko ma infraction grave na erreur grave na umekimbia, ni lazima wakufanyizie avis de recherche. Wakati unapokuwa katika kituo cha polisi, mfungwa una haki ya kuongea katika lugha yote ile ambapo umetaka. Sio OPJ kulazimishe lugha, na lazima umwambie OPJ ni haki yako kwamba kufatana unioneshe carte yako ya prestation de serment ya OPGri, nijue kwamba uko OPJ uko sermenté ama uko sermenté, kwa sababu wengi watakusambisha, watakuwa na confusion ya sheria.
Ndio.
Ile ni ya kwanza. Ya pili, yoyote ni mfungwa wa muda katika vituo vya polisi, unakuwa na saa 48 uko katika kituo cha polisi, na wakati unapopitisha zile saa 48, polisi ina wajibu ni moja kwa kukuondoa.
Ndio.
Na wakati wa kuondoe kabla ile saa 28, ni lazima wanaenda ku parquet kumwona procureur de la République au magistrat kwa kuonyesha dossier yako, kwa kufanya communication ya transfert ya dossier juu ikue kule parquet. Sasa ndo inaweza kuprolonger avis yako ya détention kule ku niveau ya la polisi. Ni parquet, sio tena polisi.
Jojo Ngonda, mtu
Niko napenda ni résumer watu watufate kwa sababu ni vitu vya maana sana.
Ndio.
Wakati unapokuwa mule katika jela, raia ambapo inaendelea kutufata katika tarafa la Fizi na katika jiji letu la Baraka, usitoshe 2000 francs hadi 3000 francs juu ya chakula. Kataa.
Ndio.
Kataa kutosha zile franga, ni haki yako na ni haki ya ule mfungwa kupata ile chakula. Usitoshe franga juu ya kwenda kuangalia mfungwa, ile 2000 francs à 3000 francs, ile wanaita heure de visite, kwa sababu visite yote ni kwa bure, ndio gisi sheria inatuambia. Na usitoshe franga za PV, kwa sababu PV ile wanaita procès verbal inakuwa ni kwa bure,
Asante sana.
inakuwa ni kwa bure. Kwa hiyo ni ile ambapo tunapaswa kuelewesha, na tumeomba sasa hapa, tunaenda hapa ni kungambo ya raia, wako viongozi wa polisi kuanzia colonel wa ville yetu ya Baraka na colonel wa territoire ya Fizi, wawe wanapita kwenye macachots kuwa naangalia namna gani wale wa détenus, ndo terme ya Kifaransa wa détenus, wanaishi na gisi wanafungwa.
Ndio. Asante sana.
Kwa hiyo ile inakuwa inasaidia kuepuka watu kujaziwa katika mavituo vya polisi na wakati wanapitisha muda. Kuna wengine wakati procureur de la République anaenda kuvisiter macachots, wanafichika wafungwa pembeni ili procureur asiwaone, juu inakuwa ni kope ili wapate franga. Kwa hiyo ile vitu ni vitu vingi vya tunaona hapa katika jiji la Baraka na katika territoire ya Fizi tunaviona, na ile wanavifanya wakuu viongozi wa askari polisi wanavijua. Kwa hiyo tumekemea na tunaendelea kukemea, na sisi ni combat yenye tutaendelea kumener jusqu'à la dernière goutte yetu ya sang na énergie, mpaka watu wajue haki yao na wafungwa wajue kwamba wana haki ya kila kitu. Bwana mtangazaji.
Asante sana. Labda kwa ufupi, Jojo Ngonda, mtu ambaye ameshikiliwa kwenye kituo Cha polisi akieneza masaa 48 kama mwisho kwa raia wa tarafa la Fizi, Bwana Jojo Ngonda, kwa sababu wamekwenda kufata vingi sana kutoka kwako, wamekwenda kujua ni kiasi gani mfungwa anatakiwa kuishi, ni kiasi gani raia anatakiwa kushikwa na polisi na anatakiwa kulipa iki iki na anatakiwa kuishi katika haki yake kama raia mwingine. Neno lako la mwisho kwa raia wote wa tarafa la Fizi kulingana na kipindi chetu hiki cha leo cha Haki ya Mkongomani.
Kitu ya kwanza ni raia kuheshimu nchi yetu ya Kongo na kuheshimu sheria zake za nchi. Tukaribie polisi na tuwe tunajua, tukaribie pia mashirika ya kiraia, na sisi pia kama wakuu viongozi wa mashirika ya raia tukaribie sana mabaze, tuwe tunafanya maechange sana, notama wakati watu wanakutanana kwenye vilio, watu wanakuwa wanaongea kwenye nafasi yoyote ile katika soko, tunakuwa tunasensibilize watu ili wajue haki yao. Na ya mwisho ni raia kutupatia confiance, kutupatia tegemeo na kuwa wanadenonse mahali yote mbaya ya unyanyasaji ambapo inafanyika na polisi pamoja na parquet katika territoire yetu ya Fizi na jiji letu la Baraka.
Asante sana mtazamaji wa TKTV. Ni kwamba unaendelea kufata vema kipindi chetu cha Haki ya Mkongomani. Hapa amekwenda kuonesha mengi sana kwa manufaa ya raia wa tarafa la Fizi. Kiongozi amekwenda kuonesha kwamba raia au mfungwa yeyote yule ana haki ya kuishi ndani ya jela, ana haki ya kula chakula akitakacho, ana haki ya kulala sehemu nzuri. Vile vile amekwenda kuonesha raia wa tarafa la Fizi kwamba unapohitaji kwenda kumuona mfungwa, tafadhali usipeleke pesa yoyote ile. Vile vile alikwenda kusema kwamba hata ukipeleka chakula usipeleke pesa yoyote ile, hata kama ni kwenda kumshika mtu wanakuambia ulete pesa za nauli kulipa askari polisi, hutakiwi kulipa. Zote ameonyesha kwamba ni sheria, na sheria ya Kongo yote ina haki na inamuweka mfungwa kuwa katika haki kama raia mwingine. Utofauti wa yule mfungwa na raia ni kwamba kuna ule uhuru ambapo yule ambaye ni mfungwa au yuko kwenye kungojelea maamuzi anasubiri tu hukumu yake. Ni utofauti yeye na raia. Kwa hiyo raia aliyoko nje ya pale, yeye ana haki ya kutembea ni, lakini yeye amezuiliwa kale ka uhuru tu kakuto kutoka pale. Na amekwenda kuonesha yote hii ni kwa ajili ya manufaa ya tarafa la Fizi na kwa raia wote, ili wasiwe wanaingia katika yule wanaita confusion pale ambapo wanashika mfungwa wanakwenda kumweka kwenye kituo cha polisi. Alikwenda kuonesha kwamba yeyote ambaye yuko kwenye kituo cha polisi sio mfungwa kama ilivyo jina, lakini pale yuko kwenye mangojeo ya kuchunga hukumu yake, na hivyo una haki ya kwenda kumtembelea na sio kumpelekea na sio kupeleka pesa kwa ajili ya kupatia askari polisi. Asante sana mtazamaji, tunakwenda kukushukuru ambayo ulikuwa nasi toka mwanzo wa kipindi hiki cha Haki ya Mkongomani hadi hapa tulipofikia. Tulikuwa na mwalikwa wetu, atakwenda tena kujitambulisha kwa mara ya mwisho. Ungekwenda kujitambulisha tena kwa mara ya mwisho, unaitwa nani?
Bwana mtangazaji, nimeshukuru sana na ni mara yangu ya kwanza kufika katika TKTV mu studio yao, na nimeona ni studio ambapo imenipendeza sana na imenifurahisha, na muzidi kufanya hii kazi ili kuelimisha jamii. Ile ni pongezi na shukurani yangu sana ku television yenu ya TKTV na watangazaji wote ambapo nimewaona, nimefurahi sana kwa experience ambapo umeonyesha. Kwa majina ambapo umeniomba zaidi ni yale yale ambapo nimeendelea kuyasema. Mimi kwa majina naitwa Abe Kakozi Chakubuta Jojo Ngonda, lakini siku hizi wengi wanazidi kuniita Ibrahim Traore, president wa Burkina Faso, le panafricaniste mkubwa sana ambapo yuko pale Burkina Faso.
Asante sana mtazamaji wa TKTV, hapa ni mwisho na hii ni chaneli ya Tukutane TV. Mimi ni Dinamike Malembe, nyuma ya kamera mwite Pepewe Wilonja. Kwa heri.
Audio Jungle.